Belinda Kesi ni kaimu meneja wa huduma za sheria wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA, anafafanua namna mamlaka inavyosimamia biashara ya mbolea na ubora wa mbolea.
Ndani ya sheria ya mbolea majukumu mbalimbali yameainishwa, lakini kimsingi katika kutekeleza hayo mawili niliyosema awali katika kusimamia ubora wa mbolea, lakini pia na biashara ya mbolea. Tunasimamiaje biashara ya mbolea na ubora wa mbolea? Biashara ya mbolea tunasimamia katika maeneo makuu manne. Eneo la kwanza ni katika kusimamia wafanyabiashara kwa kuwasajili na kuwapa leseni ya biashara. Lakini pili, kusajili maeneo yao ya biashara. Kwa hiyo eneo la biashara tunaenda kulikagua na kuangalia kama lina ubora unaotakiwa, kuhakikisha kwamba mbolea itakayohifadhiwa pale inaendelea kumaintain ule ubora mpaka inapomfikia mkulima, anapokuja kuchukua mkulima kwa ajili ya kupeleka shambani. Lakini tatu ni kusajili mbolea ambayo inatumika nchini. Hii lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba mbolea inayotumika yote nchini inakuwa katika ubora ambao unatakiwa. Yaani mtu anapoleta maombi yake kwamba anaomba mbolea hii aifanyie biashara nchini, iuzwe nchini, tunatakiwa tujiridhishe na hizo virutubisho ambavyo viko ndani ya hiyo mbolea, lakini pia na ufanisi ambayo inaweza kaleta ndani ya shamba husika. Kwa hiyo tunakuwa tunajiridhisha kwa kupeleka maabara, lakini pia kuichukua ile mbolea kuipeleka kwenye majaribio shambani. Lakini eneo la nne ni katika kutoa vibali vya kuingiza mbolea nchini na kusafirisha mbolea nje ya nchi. Ili kuhakikisha mbolea inaingia nchini, tunajiridhisha kabla haijaingia nchini inapimwa kuangalia kama ina ubora unaotakiwa, lakini pia kabla haijatolewa nje ya nchi pia tunatoa vibali kwa kuhakikisha kwamba mbolea ipo ya kutosheleza, kuna utoshelevu wa mbolea nchini kabla hajaruhusu mbolea kwenda kuuzwa nchi nyingine. Kwa hiyo kimsingi tuna hizo tu za kusimamia ubora wa mbolea. Lakini kwenye swala kwenye kusimamia biashara ya mbolea, lakini katika swala la ubora wa mbolea tunakuwa tunasimamia nchi nzima kuhakikisha mbolea inamfikia mkulima inakuwa katika ubora. Hasa licha ya kutoa hizo leseni, vibali na kusajili hao wafanyabiashara, lakini pia tunahakikisha tunafanya ukaguzi katika maeneo yote nchini ili kuhakikisha tunapofika katika eneo hilo husika tunakuta mbolea inayouzwa inakuwa katika ubora unaotakiwa, lakini pia inahifadhiwa katika mazingira ambayo yatahakikisha ubora unakuwepo. Kwa hiyo tunakuwa tunachukua sampuli, wakaguzi wanachukua sampuli pindi wanapoona kuna mashaka, lakini na kuenda kuipima ili kuangalia kama kweli ina ubora unaotakiwa. Lakini pia tuna jukumu la kuhamasisha matumizi ya mbolea kwa kushirikiana na halmashauri za wilaya, lakini pia kuhamasisha uwekezaji wa katika tasnia ya mbolea nchini, yani watu kuzalisha mbolea kwa wingi nchini, lakini pia kushauri wadau wetu katika maeneo mbalimbali hususan katika uhifadhi wa mbolea, kutoa elimu namna ya kuhifadhi mbolea, lakini pia namna ya kufanya biashara ya mbolea. Kwa hiyo pia tuna jukumu la kuhamasisha ili kuhakikisha kwamba hawa wafanyabiashara wetu au wadau kwa ujumla wanakidhi matakwa ya sheria na pia kuhakikisha kwamba pia mbolea inamfikia mkulima katika ubora. Kwa hiyo pia tuna jukumu la kutoa hiyo elimu.